Hapo.
Lazima tuwasikie.
So tuanze na wapenzi hawa.
Ehe.
Aha. Naam, tuko nayo hii. Mwelekezi wetu ya Justina na ya Bena Softy.
Tuko na ya Justina. Ehe.
Aha.
Ehe.
Naam, lakini nafikiri tupe utangulizi wa Bena Softy tena tuwasikize.
Bena Softy ama Justina Syokau?
Bena Softy.
Bena Softy hawa walijitokeza hivi majuzi.
Ehe.
Ilikuwa ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani.
Duniani.
Na Bena akajitokeza akasema kwamba yeye anao na anakunywa dawa anafurahi, lakini vile vile pia ako na mchumba.
Naam.
Mchumba wake ambao pia yeye anao akamleta na
Akamleta. Na katika haya mahakama unaweza kueleza koti mchumba huyo yupo.
mchumba katika haya mahakama, wakili, awe ni wakili ama awe ni my lord.
Naam. Mwendesha mashtaka. Mwendesha mashtaka.
Mzee wa mtaa.
Yupo mchumba yule.
Mchumba yupo.
Ehe.
Ehe.
Uko na mashahidi?
Niko na mashahidi, hata Bikazo amemfanyia kazi ya ukungwi.
Ehe. Naam.
Ehe.
Na kwa hivyo anaweza kuja mbele hapo huyo mchumba na mume wake.
Haya. Waje wote.
Haya, mbele ya koti.
Haya, liwalo na liwe, leo namtangaza.
Weli wewe.
Haya, karibuni.
Nishauriwe namtangaza
Namtangaza. Ehe. Huyu hapa
Karibuni kwenye
huyu hapa
huyu. Nampenda.
Ah, mashallah, mashallah. Aha.
Ehe.
Ah, oye, karibu hivi kidogo, karibia hivi kidogo.
Ehe.
Aha. Kutoka tarehe 1 mwezi Disemba hadi leo tarehe 10 na ngapi?
Naam.
17 leo.
17.
Siku 17 hizi kuna chochote kimebadilika baada ya kujitangaza? Labda tuanze nawe, utambulishe jina lako tena utuambie.
Kwa majina naitwa Violet Mkabana.
Mhm.
Ameuliza kile kimebadilika.
Naam.
Naam.
Naweza sema hakuna,
Naam.
Mhm.
ama labda naweza sema tumeongeza kupendana kabisa.
Ah.
Kwa hivyo nadhani nimekujibu, umeridhika?
Nimeridhika. Wacha nimsikize Bena.
Haya, Bena, songa hapo, songa
Ehe.
Kijana mali safi.
hapo karibu Bena. Haya, we mshike kiuno mwenzako, sija kaanguka.
Ehe.
Mimi najulikana kama Bena Softy.
Ehe.
Sisi tuendelea tu na mapenzi yetu venye amesema tu yaendelea kuongezeka, lakini muhimu ni ile kuwa twapitisha ile mada ya watu wenye wako na ukimwi wanaishi maisha kama wengine.
Mhm. Naam. Mhm.
Ehe.
Hiyo ndio kitu muhimu kwetu.
Maudhui hiyo bado mmeishikilia.
Tumeshikilia na bado tuko pale mitandaoni, tunawaambia tu wavae kondomu,
Ehe.
Mm.
waendelee hivyo.
Aha.
Mm.
Wasije wakasema mbona hawa wanapendana na wako hivi, kumbe mambo iko sawa. Wajue kwamba si wote wanaweza kuwa kama nyinyi. Kila mtu ana mwili wake, au sio? Aha.
Na gumzo la Sato labda iliwasaidia vipi? Wajua ndio ilikuwa mara ya kwanza kuja kwenye runinga. Mlijihisi vipi? Mmekuwa maceleb zaidi.
Mimi ilinisaidia sana
Aha.
Ehe.
100%. Like nilikuwa napata watu wana flow, people are flowing
Mitandao yenu.
kwa mitandao yetu na vitu mingi.
Aha.
Wengi sana wanataka kujua unaweza aje kuishi hivi na ukimwi na hivyo vyote.
Mhm.
Kwa hivyo nimepata kuwaeleza wengi, kuwaongelesha wengi, na pia tumekuwa marafiki, nimepata marafiki wengi sana.
Mhm.
Kwa hivyo nashukuru sana, nafurahia kwa sababu ya hii gumzo lenu la Sato, nafurahia sana.
Mhm. Mhm. Sato. Naam.
Yeah, hivyo.
Na pengine labda nikuulize, huyu kaka Bena huwa anakuambia kwamba we ni mrembo mara ngapi kwa siku?
Bena basi mwimbie. Ehe.
Maana urembo unao kiukweli.
Mm.
Yeye ananiambia
Lofty nakuona unakuelekea Lofty.
wacha kwa siku, kila dakika.
Kila dakika.
Kila dakika ananiambia, mama we ni mrembo.
Ah, basi mwambie tusikie. Tusikie.
Namwambia yeye ni mali safi.
Eh.
Sasa
Ehe. Asanteni sana. Jamani, makofi kwao.
Eh, jamani wapigieni.
Makofi kwa Bena na Violet. Aha, mwelekezi twende break ama waone wageni.
Ah.
mwingine
Aha, manake leo twafunga ndoa.
Leo tunafunga ndoa mchunga, tena ndoa ni mbili.
Mchungaji yupo. Ehe. Kuna ndoa ya
Mhm.
mpishi
Violet.
Naam.
yupo, mchungaji yupo,
Ehe.
Mhm.
Ehe.
Mungu yupo,
Aha.
Mhm.
kasi nani?
Mimi.
Tuchukue mapumziko mafupi jamani.
Kwa hivyo tukirudi mwelekezi wetu aonyeshe ile ndoa ya kwanza kufungwa ni ya Manzi wa Kibera na mchumba wake.
Ehe.